Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ukikutwa unayo majibu kwenye maisha kama Mkristo, unavumilia na hauna kanuni, unaweza ukamaliza hilo jaribu, lakini kwa kuwa haukufata kanuni, usipate reward, usipate thawabu, usipate malipo ya kwamba umevumilia jambo fulani na umemaliza, wakati wake umepita. Lakini sasa kama haukwenda kwa kanuni, unaweza ukamaliza ndio, lakini bila malipo ya Kikristo. Sema malipo ya Kikristo. Na malipo ya Kikristo yanatolewa na Kristo. Kristo ndiye anayetulipa kwa yale matendo tunayoyafanya, au tunapovumilia kwa kanuni ambazo amezieleza, kwa kanuni ambazo amezitoa kwenye maandiko na kwenye mafundisho yake, basi hapo unakuwa credited, unakuwa umepata sifa za kupata malipo kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajifunza kuvumilia. Ninajua kuvumilia ni jambo ambalo liko kwenye maisha, aidha kuvumilia Kikristo au kuvumilia kivinginevyo, lakini kwa wakati wowote ule kwenye maisha unatakiwa uvumilie. Utavumilia tu, ama Kikristo ama nje ya Kristo. Lakini kwamba kila aliyeko kwenye mwili anatakiwa kuvumilia, hilo nina uhakika nalo. Sasa ninakupa shauri kwamba uamue kuvumilia Kikristo, kwa sababu Kristo atakuawadi, atakupa thawabu, atakupa malipo ya kuvumilia kwako, kuliko uvumilie nje ya Kristo alafu utafute malipo kwa Kristo. Ni vitu viwili ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo vumilia Kikristo. Mwambie jirani yako vumilia Kikristo. Mwambie jirani yako vumilia Kikristo. Kwa hiyo uvumilivu ni nini? Uvumilivu, baada ya kutafakari na kusoma na kujifunza, nimeona kwamba uvumilivu ni uwezo. Sema ni uwezo. Sema ni uwezo. Ni uwezo wa kukubali kustahimili hali fulani ambayo si ya kupendeza kwako, hali fulani ambayo inaweza ikawa ni ngumu, hali fulani ambayo inaweza ikawa ni ya mateso, mapambano, pasipo kuvunjika moyo au kughafilika. Ni uwezo. Uvumilivu ni uwezo wa kukubali, kustahimili. Sema kustahimili. Sema kustahimili. Ni uwezo wa kukubali kustahimili hali isiyo njema, hali isiyo nzuri, usiyoipendelea, lakini unakubali kustahimili ugumu, mateso, mapambano au namna yoyote ya usumbufu unaotokana na hiyo hali au na hilo jambo, pasipo kuvunjika moyo au kughafilika au kughadhabika. Uvumilivu, sema uvumilivu. Na kuvumilia, sema kuvumilia. Sema kuvumilia. Kuvumilia ni kitendo cha kustahimili. Uvumilivu ni uwezo. Sema ni uwezo. Kuvumilia ni kitendo cha kustahimili hali mbaya, hali ngumu, au jambo gumu, au mateso, au mapambano, pasipo kuvunjika moyo. Sema pasipo kuvunjika moyo, pasipo kughadhabika, pasipo kughafilika. Kwa hiyo kuvumilia ni kitendo cha kustahimili hali mbaya, kustahimili ugumu au mateso au mahangaiko au masumbufu au mapambano fulani pasipo kuvunjika moyo. Sema kuvumilia. Sema uvumilivu. Lakini pia naweza nikasema uvumilivu ni uwezo. Sema ni uwezo. Ni uwezo wa kukubali kukabili maumivu. Sema ni uwezo. Sema ni uwezo. Uvumilivu ni uwezo wa kukubali kukabili maumivu bila kupoteza imani, tumaini na upendo. Na hii sasa ndio inayofiti zaidi kwenye fundisho letu la kanuni za kuvumilia Kikristo. Ile ya kwanza ilikuwa ni general definition, ilikuwa ni maana ya jumla Ambayo inaweza ikafanya kazi hata kwa aina zingine za kuvumilia. Lakini inapokuja kuvumilia kikristo, inasema ni uvumilivu au ni kitendo cha kukubali kukabili au kukabiliana na maumivu bila kupoteza imani, tumaini na upendo. Bila kupoteza tumaini, imani na upendo. Sema kuvumilia kikristo. Sema kuvumilia kikristo.